Wanangu kuna mgambo. Wepiga mbakati. Wewe chekile. Wepiga mbakati.
Mradi huu wa upandaji miti 132,400 kwenye shamba la chama cha msingi Ilela AMCOS lenye ukubwa wa ekari 25 umegharimu kiasi cha shilingi milioni 46,078,064. Wanachama wa chama cha msingi Ilela AMCOS tumeendelea kupata elimu na mafunzo mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa uhifadhi wa mazingira waliopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mlele, ambapo wamewezesha kila wanachama kupanda zaidi ya miti 500.
Uhuru. Umepokea taarifa inayohusiana na mradi. Baada ya kupokea taarifa, umetembelea, umekagua, umeona kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kimsingi imefanywa. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utekelezaji wa programu hii unaenda kwanza kutekeleza agizo la serikali, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi mazingira kama hatua muhimu ya kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia wanaenda kufanya kazi kubwa ili kujiongezea kipato sambamba na kusapoti jumbe wa mbio za Mwenge Uhuru kwa mwaka 2023 unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Niseme kwa ujumla, hongereni sana, kazi kubwa na kazi nzuri mmefanya, na sasa tupo tayari kuendelea na hatua inayofuata. Asanteni sana.
Naitwa Joseph Peter Kiwango, ni afisa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais. Tumefanya ziara katika mkoa huu wa Katavi, na kama tunavyojua kauli mbiu ya mwaka huu ni mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tumeshuhudia mazingira ya Katavi yanaridhisha kwa kiasi fulani, pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizopo, lakini kwa ujumla tuwapongeze. Wamejitahidi kupanda miti mingi, na pia kwenye hifadhi yetu ya misitu tumeona misitu inaendelea vizuri. Ingawa tu tumeona kuna changamoto kidogo ya uchomaji kwa wananchi. Kuna baadhi ya maeneo wanachoma mazingira. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na kuwakumbusha kwamba waendelee kuyatunza haya mazingira, lakini basi waache tabia ya uchomaji wa mashamba. Tunajua kwamba kupitia miti tunapata mvua, pia tunaweza kupunguza pia hewa ya ukaa kama tunavyosema katika maeneo mengi, lakini pia imekuwa ni biashara kwa siku za karibuni. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wananchi waendelee basi kuyatunza mazingira, lakini vile vile kuendelea kutunza vyanzo vyetu vya maji. Unajua kwenye haya maeneo kuna vyanzo vya maji ambavyo jamii ya maeneo husika ndio wanategemea hivi vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha wananchi waendelee kuvitunza vyanzo vya maji na wasifanye kazi au wasifanye shughuli zao za kibinadamu kama kilimo na shughuli nyinginezo karibu na haya maeneo. Sheria inasema kwamba waweze kufanya kazi hizi umbali wa mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji ili kuhakikisha kabisa kwamba vile vyanzo tunaendelea kuvitunza.